Ametangaza kuwa huenda shule zisifunguliwe mwezi Septemba mwaka huu iwapo idadi ya visa vya COVID-19 vitaongezeka. Je, wanafunzi wafanyeje huku mchakato wa mfumo wa mafunzo kupitia mtandao ukizidi kuibua hisia mseto? Mwanahabari wetu George Maringa ana mengi zaidi huku akitega darubini kuhusu hali ilivyo kaunti ya Meru.
Whatever is going to determine whether we open or not would depend on whether social distancing can be achieved in school.
Kauli yake Waziri wa Elimu Profesa George Magoha baada ya kikao na wadau katika sekta ya elimu jijini Nairobi. Kulingana na Magoha, mikakati mbalimbali itazingatiwa kabla ya shule kufunguliwa. Hapa ni shule ya msingi ya Freds Academy, kaunti ya Meru. Janga la COVID-19 limegeuza mazingira haya kuwa mahame, huku madarasa yakisalia bila wanafunzi, hali tofauti na miaka ya awali ambapo muhula wa pili ungekuwa unaendelea. Hata hivyo, kwenye chumba kimoja tunapata taswira tofauti. Hapa tunampata mwalimu Nicholas Korir akiendelea na somo la Social Studies. Kutokana na janga la COVID-19, walimu walilazimika kubuni mbinu mpya haswa kwa wanafunzi wa darasa la 8. Walimu hutoa mafunzo wakiwa shuleni huku wanafunzi wakifuata kutoka nyumbani. Clinton Miriti ni mwalimu msimamizi wa darasa hilo.
After every lesson, there is a quiz related to that subject topic. So that quiz can be between 10 and 20 every single day because we have to send in all the subjects.
Kupitia mfumo huu, kila somo huchukua dakika 40 kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 7 adhuhuri. Licha ya ufanisi wote huu, hili halijakosa changamoto zake.
So far we have around 45 out of the 50. So there are around 5 who are having challenges, but they are committing to still coming.
Huyu ni Emmanuel Muridhi, mwanafunzi wa darasa la 8 shule ya Freds Academy, na tunapofika nyumbani kwao tunampata akihudhuria somo la Kiingereza kwa kutumia simu.
We get to be reminded the previous topics because you may have gone to home, not even revised a lot.
I would think they would rather even do online exams instead of postponing, because we find that it will delay everything, although it is countrywide. If the online exams can be possible, it is well.
Kwa upande mwingine, shule za umma kama hii ya Kaaga Primary na Meru Primary zimesalia kufungwa, huku duru zikiarifu kuwa walimu wanasubiri ujumbe kutoka kwa Wizara ya Elimu. Iwapo shule zitafunguliwa, basi serikali itakuwa na jukumu la kuongeza idadi ya darasa kwa kuzingatia kanuni za Wizara ya Afya. George Maringa, KTN News, katika kaunti ya Meru.
Na mtazamaji.